Halo. Eh. Basi ngoja nifanye utaratibu nije huko kijijini. Haya.
Sema nini mwanangu? Kuna jamaa akichafua mtandaoni hapo.
Kulikoni jamani huko?
Jamaa akichafua mwanangu, yani anaua.
Ah, huyu jamaa alikuwa amevua kabisa, amevua kabisa hivyo wazi kabisa kabisa.
Mnyama mwanangu.
Sasa dunia imeisha kabisa kia nani? Mpaka mtu anavaa anabaki hivyo wazi.
Sema jamaa watamzengua mtandaoni huyo.
Labda anaweza kumfungia kesi na uhakika kama za kumfungia huyo jamaa.
Ana mimi ningekuwemo mwanangu.
Eh. Naambia sana nyumbani wazima lakini huko.
Ningemfungia kabisa. Ah, fresh tu.
Vipi waifu wanaendeleaje?
Ah, salama tu. Sema nini mwanangu?
Ndio.
Ah, jamaa anaua mtaani kwetu kabisa, ni serious mwanangu.
Anauaje huyo jamaa mwanangu?
Sikamua ndugu yake na Gidius kwa uchawi.
Kafanyeje?
Kamua ndugu yake na Gidius kwa uchawi.
Kwa hiyo tibishi kwa jamaa anatumia uchawi kumuua mwenzake, yani kumuua kabisa kwa mgaki.
Serious kabisa mwanangu, hujakosea, yani hapo nyama kabisa.
Kwa hiyo imetokea wapi mwana sasa taifa nayo jamaa? Kwa mtaa wetu au sehemu nyingine?
Yaani yuko mtaa wetu.
Sasa kichopo cha kufanya hapo ni kufanya basi utaratibu jamaa tuweze kumuondoa kwenye kijiji sasa kama inawezekana.
Au sikia mwanangu, kitu kimoja tufanye.
Ndio.
Ndio tumvizie mwanangu na mapanga tumkatekate au ni?
Alafu unajua wachawi siku hizi sio wazuri kwenye mtaa wetu, maana kuna jambo lingine sikia kwenye mtaa wa pale chini kama Kiamazi pale chini hivi.
Au anasema mwanangu? Yeah.
Kama kuna wachawi wameongezeka kwenye mtaa huu, sasa sijajua kama ni kweli.
Mkuu wao. Wao ni huyu Felicia ni.
Huyo Felicia.
We, njoo. Rudi hapa. Kwa nini ni wambea mbea?
Hadi huyu hapa ndio kama ndio mchawi, kwamba huyo ndio mchawi kwenye kijiji chetu hichi hapa.
Huyu ndio alianzisha huyu. Ndio huyu ndio mwanzishi.
Huyo ndio ndali ambaye kila kitu ametokea huko nyuma akaniambia kwamba huyo ndio mchawi kwenye kijiji chetu hichi hapa.
Ah, singizia.
Sitaki umbea.
Ndio naomba unisamehe kwenda milioni mambo si hapa sasa.
Kwa kuwa ni mara ya kwanza.
Sawa baba, mdomo kwa
Na wasamee.
Ndio.
mdomo kwa.
Itakapojirudia nitawafinya finya.
Hey.
Ni mchawi asha watu wengi, nataka unisaidie ndugu yangu, nitafanyaje ili aache uchawi?
Jamani, kwanza namshukuru Mungu ambaye amekufanya ukawa na uwepo ukaja hapa kwangu. Lakini pili, labda cha kukushauri mimi kama Mungu alivyoweza kukuleta kwangu na kuomba wewe kama mwanamke. Unajua wanaume walio wengi hawawezi kuomba, lakini wewe kama utaweza kufunga na kumwomba Mwenyezi Mungu, mume wako atarudi na uchawi atafanyaje? Atauacha. Kwa ushauri wangu, sisi tuna kanisa, mume wangu ana kanisa, tuna kila siku tunaenda kuomba kila Jumatano, Ijumaa. Kwa hiyo wewe kama utapata uwezo wa kuja kanisani ukaomba Ijumaa, Jumatano, karibu sana na Mungu atafanyaje? Atakusaidia.
Kwa hiyo mume wangu hawezi, anakataa maombi na hapa akinikuta hapa ataniua. Kwa hiyo nitajifanya fanyaje ili niweze kuja kanisani kwenu?
Kwani mume wako anakuwepo siku gani kwa mfano?
Yaani anaweza kuja hata hapa maana yeye anapaa.
Sasa haina shida ndugu yangu, nimekusikia matatizo yako, lakini kama unaweza kuwa na muda sasa hivi, maana nilikuwa ninatoka hapa, unavyoona miguu hii inaelekea kanisani, tunaweza kwenda wote labda.
Namuogopa sana mume wangu, labda nitajaribu kama Jumatano akitoka kidogo, akienda kwa wenzake nitakuja.
Haina shida, naenda kuwa kwenye maombi na mume wangu, tutakufungia, tutaomba, tutaomba toba kwa ajili yako na mume wako atakuruhusu.
Aya, asante shoga yangu, tutaonana siku nyingine.
Mama! Mama Suzi! Mama Suzi! Mami!
Be!
Uko mama?
Nipo!
Uko wapi mama sikuoni?
Mwanangu, karibu sana. Karibu sana mwanangu.
Asante mama. Asante.
Karibu.
Mama, nimekumisi. Upo?
Jamani mwanangu, hadi mwangaika.
Hata nimesahau kuvaa viatu mama.
Hata usipokuwa mwanangu.
Nimeshajipigia deki hapa.
Hamna yale watu usiwazi.
Mama.
Za siku nyingi.
Sawa. Mama.
Karibu sana. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Karibu sana. Tupo. Kwa miaka mingi.
Salama kwema. Mama, mbona hukui wewe?
Nimepotea Yaani mwanangu, siwezi nikakua.
Unataka kulingana na mtoto wako kabisa.
Kwa sababu moja. Maisha niliyo nayo tangia na wazaa mpaka nikafika hapa.
Ndio.
Nimeshazoea mwanangu. Karibu sana.
Asante. Mama, leo hujapika chai nini?
Karibu karibu. Yaani mwanangu, hapo umenikuta ndo natoka kanisani.
Matatizo yakoje?
Kwa hiyo kwa kumefika, naendelea.
Bado naendelea na kwaya yako eh?
Siwezi kumwacha Mwenyezi Mungu.
Umepambana mama kwa.
Karibu sana.
Asante.
Za huko utokako.
Ni kazi tu kupambana.
Habari za majukumu.
Kawaida kama unavyojua mama ya mjini.
Mbona ulikuwa kimya sana ndugu yangu?
Sasa mama, leo nilikuwa busy busy kazini napambana huko, kanipigia simu ghafla, sikujua wewe ulikuwa na shida gani, kwa sababu ile simu sikuelewa kabisa.
Ndio. Mwanangu, yaliyoko hapa ni magumu. Kuona mpaka nimekupigia simu nikakustopisha kazi zako. Sidhani ni kitoto.
Nini mama?
Sasa dada yako Suzi,
Ndio.
mimi niko hapa mwanangu, nafanya fanya vishughuli vyangu kama unavyoviona. Nikalala siku hiyo sikumuona, na ilikuwa sio kawaida yake mtoto, namfahamu.
Namjua, simekuwa naye hapa.
Siku ya pili mwanangu, mpaka sasa unavyoona imekatika miezi hii mitatu.
Mitatu.
Mwanangu Suzi ambaye ni dada yako mwanangu, kaolewa na mchawi.
Chawi?
Mchawi kaenda kwenye nguvu za kichawi mwanangu.
Dada yangu yule namjua.
Dada yako Suzi unavyo nimesha kwa mchawi.
Ameolewa kwa mchawi. Umesema amaliza miezi mitatu bila kurudi hapa nyumbani.
Ndio
Sasa mama, nachokuomba usiwe na wasiwasi. Na nimeshafika hapo kazini, ngoja nije niwapigie simu. Niangalie nije niwaambie afadhali wanipe mwezi mmoja niwe hapa kijijini nimalizie hiyo kazi. Yaani huyo dada atarudi hapa. Wala usiwe na shida ya mama yangu.
mwanangu,
Mimi hapa nipo nimekuja na dada yetu atarudi hapa nyumbani najua hiyo.
tashukuru sana maana nimeshalia vya kutosha. Nimeshalia vya kutosha mwanangu.
Sasa hapa cha kufanya ngoja nimpigie kaka yangu na Shabani.
Atusaidie.
Niongee naye kwa sababu ndiye anajua mambo yangu sana sana.
Sawa, haina shida.
Mama, andaa chai.
Umependeza mwamba siku hizi eh?
Aisee, nimependeza lakini mambo hayako vizuri kabisa kijijini.
Mambo yako vizuri. Kwa nini?
Yaani watu wamefanya tishio. Wamefanya kitu balaa, yaani kijijini watu tunakaa kaa tu, yaani tumezagaazagaa, tumeogopa.
Sio. Eh.
Kwani kitu kilichomtokea dada yako ukijui?
Maki na mimi mama ameniambia, amenipigia simu ghafla na mimi nilikuwa hata sitarajia kuja huko. Kanipigia nikafika, ameniambia mambo mpaka sasa hivi najiuliza nafanyaje hapa.
Aisee. Aisee, karibu kwanza.
Asante.
Kijijini mambo sio kabisa. Sasa una mpango gani kuhusu na dada yako?
Sasa mpango hata mama nilimwambia, nikasema ngoja nianze niende kwa kaka yangu nani Shabani nimuulize. Ananisaidiaje hii nje sijui tunaimalizaje sasa najiuliza.
Sasa hapa nimekumbuka kitu Bwana Gidi. Sawa? Kuna mtaalamu mnayemfahamu. Nitajaribu kumfuatilia nije nikupeleke wewe.
Sasa unanifanyia upesi kwa sababu umeniambia eti miezi mitatu, miezi mitatu mingi bila kuja nyumbani.
Haina shida.
Yo, yo, yo.
Vipi wewe?
Wasikia? Nimeachia nyimbo mpya kidude kifanye kitu.
Sikia, sikia.
Sasa mambo gani haya sasa? Hebu wewe unatuharibia, umetuharibia tuna mazungumzo yetu.
Hayo tuna maneno tunayoyaongea, tunakuomba sana. Hebu nenda, nenda, nenda kwanza, nenda.
Nenda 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 ondoka.
Hamna noma.
Sasa mwamba, huyu tayari amesha tuvuruga akili.
Huyu msanii wa mtaani ameshatuvuruga. Kwa hiyo basi baadaye basi.
Ndio wala. Mimi nitakucheki kwenye simu, namba yako ninayo.
Haya, poa poa. Poa poa.
We, njoo. Rudi hapa. Rudi. Rudi hapa. Njoo. Unanipanda kichwani maroro. Ndio unajifanya kutoa msaada kwa watu. Ninavyowasumbua unasumbuka na nini wewe? Nitakuonyesha sasa wewe, au nikupige kimbola kwanza. Endapo ukirudia.
Sitorudia, sitorudia tena. Sitorudia kabisa. Sitorudia, sitorudia, sitorudia. Sitorudia kabisa, ndio mara yangu ya mwisho hii. Ndio mara yangu ya mwisho kuongea umbea.
Sasa nakusamehe. Wewe wako uje ujirudie.
Sana Mr. Kimbola.
Hapo hapo. Wachawi wewe. Wachawi wewe. Kijana. Kuna kijana katoka mjini akaja kijijini kwetu kwa lengo la kupambana na sisi. Anataka pambane na sisi. Je, atatuweza?
Na ile swali baba. Swali.
Atatuweza?
Swalisha sasa.
Sisi ndo wachawi wa Ngurutumo. Wachawi wa Ngurutumo. Huyo kijana nataka tumkomeshe.
Ndio.
Alafu wewe unajifanya mchawi, kumbe mchawi mnonko. Wewe ndo unaenda unanijadili na vijana wa Sokolinyo mtaani. Nitakufinya finya vibaya sana.
Ni ukweli baba, ni ukweli. Huyu kijana huyu huwa anatuponda kule mitaani, yeye na wenzake. Sasa sisi tutaangalia jinsi ya kumfanyia maskorodinho, si unaelewa na wewe mkuu, wala nisikufundishe kazi. Sasa yule kijana yule nimemwona anaelekea kule kwa mganga, si ndio? Sasa hapa tutakalofanya, naomba unipe ratiba ili niende kule nimshughulikie. Tena sisi unajua saa hizi hatutaki kwenda usiku. Tunataka twende mchana mchana, uchawi live, yani si unaelewa? Uchawi live bila chenga. Nipe ratiba mkuu wangu, nipe ratiba.